Ukosefu wa tume huru ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC unaendelea kuibua hisia mseto tofauti tofauti kati ya wanasiasa. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akimlaumu Rais William Ruto akisema kwamba ni njama yake ambayo ameipanga kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Na kinara wa Wiper kwa upande wake ameweza kujitetea baada ya kulaumiwa kwa kuchelewesha kuteua mawakilishi wa jopo la uteuzi.
Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Ruth Sarmwei Chesenge ana mengi zaidi.
Vuta ni kuvute kuhusiana na uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC inaendelea kushuhudiwa, serikali ikilaumiwa kwa kuchelewesha mchakato huo.
An election is as credible as a process. Kriegler report walisema the Electoral Commission must be placed 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu, hakuna IEBC, and people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana wekwa?
That the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction.
Naibu Rais alitaka walalamishi katika kesi hiyo inayozuia uteuzi wa makamishna kuafikiana nje ya mahakama.
We request those who filed those cases to go and reach an out-of-court settlement so that the injunction is lifted and we can move towards reconstituting an IEBC.
Kindiki alionekana kumzungumzia kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amejitenga na lawama kwamba chama chake kimekuwa kizingiti kwa mchakato huo, siku moja baada ya kunyoshewa kidole cha lawama na mkuu wa miradi maalum na uchumi wa ubunifu katika afisi ya Rais Dennis Itumbi pamoja na jaji mkuu Isaac Lenaola.
We also want that those political parties who have not agreed on who their representative will be to also go on and agree as soon as possible.
Itumbi anasema tofauti kati ya uteuzi wa Koki Muli wa chama cha Wiper na Augustine Muli aliyeteuliwa na vyama vingine vya Azimio kama mwakilishi wa jopo hilo la uteuzi kimekuwa kizingiti baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani.
She had herself won the case, and so this is a matter where the state itself has gone to appeal. And then after that appeal, they have not even prepared to prosecute the appeal, meaning they are not even interested.
Kalonzo alinyoshea kidole cha lawama serikali akisema kuwa ni njama ya kuona kwamba hakuna tume hiyo.
Speaker Wetangula had 1 week after Azimio complied with that directive of the court to forward the names to President William Ruto. But they to allow the fellows they have given the mandate to delay the whole process to move to court. William Ruto should come out of the slumber and do something. The country is waiting for him.
What the Kenyans and other people who want to like on, they should be pushing for judiciary to expeditiously decide and determine, to hear and determine the case challenging the selection panel of IEBC.
Gachagua sasa anasema tumaini la Wakenya limo mikononi mwa kanisa.
Tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha? Be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini?
Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.